Hello, habari zenu ndugu zangu, mimi niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Kama kawaida yetu leo niko katika jukwaa la kukumbushana. Huwa anasema tunakumbushana cause sisi wote tunajua, lakini kama binadamu huwa tunapitiwa, tunajisahau. Sasa ndio tunatumia fursa hii ya kukumbushana. Lakini kabla ya kwenda mbali ndugu zangu, nataka nije na hii tuseme kauli mbiu. Kauli mbiu yetu ya leo inasema kwamba usipende kuamini kila mtu kwa sababu miongoni mwetu hatupaswi kuaminiwa. Yani usione kama mimi ni ndugu yako, tunacheka, tunakula vizuri, ukaniamini sana. Hapana, wakati mwingine mimi ni binadamu, nakuwa na roho ya kishetani, yani nina roho ya shetani kiasi cha kwamba naweza nikakuharibia muda wowote. Lakini pia sizungumzi kwamba wewe uwe na roho mbaya, kwamba watu wanapokuletea deal ama wanapokutaka kushirikiana na wewe eti ukatae kwa sababu tu huwezi kuamini watu. Hapana. Yani wewe unatakiwa usome alama za nyakati. Huyu mtu namwamini sehemu gani? Namfahamu vipi? Vitu kama hivyo. Naongea haya ni kwa sababu mara nyingi huwa tunakutana na watu wabaya. Mtu anaweza akakuaminisha jambo na ukimwamini tu umekwisha. Ndio maana nataka nizungumze ama nitoe hiki kisa, labda mtanielewa vizuri. Hiki kisa kilimkuta mlinzi mmoja huko ndani ya South Africa. Huyu ni security guard ambaye alikutana na mkasa huu. Kwa hiyo wewe kama ni security guard, huu mkasa unakuhusu kujifunza, lakini hata kama sio mlinzi pia unapaswa kujifunza kwa sababu ile namna ya kuamini watu, umeona eh? Yani uchague namna ya kuamini watu. Mkasa ulikuwa hivi. Unajua binadamu wengi tunakuwa na akili mbalimbali. Wengine bwana wanapenda kuishi katika akili za kijambazi, wengine wanataka kufanya vitu vya halali. Sasa nchi ya South Africa masuala ya ujambazi ama hizi criminals iko kwa asilimia kubwa sana. Kuna kijana mmoja bwana alikuwa anafanya kazi kwa muhindi mmoja hivi. Sasa huyo muhindi hakuwa anamtendea wema huyu kijana. Yaani kijana hakuwa anatendewa wema na huyu muhindi. Sasa ndio maana nataka kurudia tena katika hili, yani kusisitiza. Unapokuwa na mfanyakazi wako basi mtendee mema, hata kama unamsaidia mtu yoyote, usimfanyie mambo ya mabaya eti kwa sababu tu unamsaidia, ama unamfanyia mambo mabaya tu kwa sababu ni mfanyakazi wako. Hapana. Unajua mtu ukimfanyia mambo mema, hata kama kuna deal mbaya inataka kufanywa kwako, anaweza akakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini unapokuwa unamtesa, mwisho wa siku anaweza hata akakugeuka. Ingawa binadamu hatabiriki, hata umfanyie mema anaweza akakubadilikia. Lakini nazungumza unapokuwa mwema, mara nyingi kuna ile hali ya kibinadamu, yani wao mtu anaogopa, anaona huyu mtu ananisaidia, huyu mtu ananifanya hivi na vile, sasa nikimfanyia ubaya huenda nikaharibikiwa. Sasa huyu kijana alikuwa anateswa sana na yule muhindi pale, na yeye alikuwa kazi yake pale ilikuwa ni kwamba, unajua katika maduka makubwa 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 makubwa, ma supermarket, kuna wale ambao wanapanga panga maboksi, kupanga panga bidhaa mbalimbali. Wakati mwingine kuna kitu kinahitajika kwa haraka, anatumiwa yeye kwenda kufanyaje, kuchukua vitu kama hivyo. Nadhani mnanielewa, wale wanafanya kazi ma supermarket ama walio kufanya kazi hizo wanafahamu hapa anamaanisha nini. Yule kijana alifanya fanya pale na mwisho wa siku akawa amejua, yani mtu ukifanya sehemu hata mwaka mmoja, miezi 6, unajua tabia za hapo zote. Kwa hiyo akawa anajua mambo ya pale yote. Na yeye katika pita pita zake akaja kukutana na majambazi, yani washikaji ambao ni watu wa madili. Sasa walivyokutana kutana mimi sijui. Mwisho wa siku wale majambazi wakamchukulia maelezo, naye akaonyesha ushirikiano, akaeleza kila kitu, namna ambavyo pale pesa zinafichwa, namna ambavyo yani pesa inapatikana. Kwa hiyo alieleza kila kitu. Wale majambazi bwana wakasema sawa, sisi hakuna shida, tutakuja pale. Yule kijana akasema bwana, hapa mauzo ni mengi na pesa hawaondoki nazo mabwana, wanaweka katika ile inaitwa safe deposit box. Unaona, yani kila siku wanaweka hapo, baada ya wiki 3 mzigo unahamishwa unapelekwa banki, ama hela zikijaa sana zinapelekwa pesa banki. Lakini lazima zikae ndani ya wiki ama wiki 2, pesa zinakuwa ni nyingi sana, na hiyo safe deposit box yao ni kubwa sana anavyohadithia. Basi wale mabwana hawawezi tu kuvamia sehemu tu eti kwa sababu umeambia kuna pesa wanakuja. Hapana, wanakuwa kwa sababu wenyewe ni wataalamu, yani wana program zao, wanatuma watu fulani wanakuja kuhakikisha hapo mauzo kwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Hawaingii ndani kwenye kaunta yako, lakini wanaweza mtu akawa anajifanya ananunua juice na nini, anaangalia ule mkusanyiko wa watu, lakini wengine wanakaa nje kuona ni namna gani Watu wanaingia na kutoka, zile movement za kuingia na kutoka, in and out, zile wanajua kwamba hapa kwa leo approximately watakuwa imeingia kiasi fulani. Kwa hiyo wakafanya hiyo research yao, wakagundua kwamba kweli yule bwana pale anaingiza pesa nyingi sana. Siku ya kwenda kufanya kazi, siku ilipofika, na hao walivyokuwa wajanja ni kwamba pale, yani yule Mhindi kila akifunga duka kuna kuwaga na security ambaye yeye kazi yake ni amepewa gari, kama ni kimtaa fulani hivi, kuna nyumba kama 18 20, yeye ndo anazilinda peke yake. Unaona, wamempa gari aina ya Fortuner, kazi yake ni kuzunguka tu usiku wote, anazunguka yani mitaa yote, unaona, kuhakikisha hali iko sawa. Na akizunguka mara nyingi anakuja kupumzika kwenye lile duka pale mbele ya duka, anasimama pale dakika 10, dakika 20, anazunguka tena, anakuja tena pale, anakaa dakika 20, 25 hivyo, umeona eh? Nadhani wale ambao wamepitia kazi ya security ama wanafanya security wanajua maana hizo patrol zinavyofanyika. Basi wale mabwana akasema hapa, kwa sababu huyu bwana mlinzi huwa anatembea tembea mara nyingi, anakuja hapa, na hii ndio sehemu ambayo sisi tunataka tuje kuiba, tutumie akili ya kumzubaisha. Sasa akili ambayo wameitumia ili kumzubaisha ndio hiyo walimwaminisha, yani walitumia akili ya kumwaminisha na yeye akaamini. Mwisho wa siku watu wakatumia nafasi hiyo kumwaminisha kwenyewe. Ni kwamba wamemchukua wakaenda kununua bidhaa, yani zile tuseme vifaa vya ulinzi, wakachukua wakaenda madukani wakanunua kofia ya security, wakanunua suruali, wakanunua pingu, wakanunua pepper spray zile, wakanunua micro nini zile sijui zile radio call zile, yani wakanunua vifaa vya ulinzi, marungu, wakampatia kijana wao mmoja. Hiyo siku ambayo ilipofika, wakamvalisha mshikaji wao mmoja, jambazi mwenzao, akawa amevaa mavazi mapya, mabuti na nini. Kwa hiyo ukimuona wewe mtu hivi mbele unaweza kusema huyu ni security. Kweli yule mzee inasemekana anafunga pale duka saa 2 saa 3. Kwa alipofunga duka tu saa 2 saa 3, na yule mlinzi akawa maeneo yale, yule mlinzi mpya. Umeelewa eh? Akawa maeneo yale anadumisha ulinzi. Sasa lengo la kudumisha ulinzi ni kwamba wale majambazi walikuwa wanataka wavunje, yani wavunje ndio waingie ndani. Sasa huwezi kuja mbele ya duka kuvunja kwa sababu pia ni barabarani, magari hapo yanapita na nini. Kwa hiyo walikuwa wanataka watumie kuvunja kwa nyuma, unaona, upande wa nyuma. Sasa unajua wakiwa na gonga gonga, kama hakuna mtu makini wa kuangalia usalama pale, mwisho siku yule mlinzi wa zamani anaweza kaja pale akasikia mikiki mikiki, alafu ikawa ni shida. Sasa ndio maana wakawa wamemtumia huyu security mwingine huyu akae pale kumzubaisha huyu mlinzi mwenyeji, na kweli walifanikiwa. Wamekaa pale kama dakika 15, mlinzi mgeni nini mwenyeji akafika. Kufika akakuta mlinzi mwingine pale. Kufika hapo, haya, habari yako vipi na nini, baada ya kufahamiana. Sasa huyu mlinzi wa zamani akashangaa, akamuuliza, wewe ndugu yangu umekuja hapa imekuwaje kwanza? Sasa kwa sababu na wale wakawa wamejipanga, akamweleza, bwana, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe bwana. Huyu bwana alimtaja jina lake. Jina lake alikuwa anaitwa Nasau na mimi, lakini tuseme ni Mahenge. Huyu bwana Mahenge mwenye duka amekuja kwenye kampuni yetu ya ulinzi, akasema tumuongezee nguvu, yani tukuongezee nguvu wewe kwa sababu uko peke yako, ili nawe angalau upate muda wa kupumzika, kazi ifanyike kwa ufanisi. Ndio maana mimi niko hapa, nitasimama tu hapa. Kwa hiyo wewe utakuwa unazunguka, ukiona vipi unarudi tena hapa, tunaongea vizuri mawili matatu, unaondoka tena. Kwa hiyo yule bwana akaona hii ina make sense, akajiona kama naye amepata msaidizi. Hakutaka kuhakikisha kupiga simu, hakutaka kufanya chochote, naye akaamini kweli. Akakaa naye pale story mbili tatu, dakika mbili tatu, akatoka. Unaona eh? Akatoka akakaa kwa dakika 20, akarudi tena. Unaona eh? Akaondoka tena. Wakamvizia kama mara mbili tatu, ametoka amerudi, ametoka amerudi. Sasa mara nyingine wale jamaa wakadumbukia kwa nyuma huko, wakawa wanafanya kazi yao ya kuvunja vunja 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 vunja. Sasa yule kila atakapo akiwa anakuja na Fortuner yake, sasa akiwa anakuja, unajua taa zinajulikana kwamba kuna gari inakuja, kwa sababu mitaa wenzetu unajua, kwa sababu ni mtaa umetoka hivi, unaona gari inakuja, sio kama mtu anaweza akachipuka from nowhere, no. Kwa hiyo akiona gari inakuja, ameshika simu mkononi, ile vile Wakenya wanasema kabambe, zile simu inaitwa kuna simu tunaisahau zile zamani, zile simu gani hizi zinaitwa Nokia fulani hivi, Nokia torch. Ameweka jina la mtu fulani mbele hapo. Kwa hiyo akiona anakuja anaipiga ile namba. Akipiga kule na inaita kule ndani. Ikiita manake wao wanajua huko kuna hatari, manake wao wanaacha kugonga gonga.
Kwa hiyo mshikaji pale security yule ama mlinzi mgeni mwenyeji akija anakaa na yule mgeni, wanapiga piga story mbili tatu, akinyanyua akiamsha popo anawapigia, jamani endeleeni. Kwa hiyo ikawa hivyo, wale mabwana ndani wakavunja, wakaingia ndani, wakakutana na hiyo inaitwa safe nini deposit box, na wenyewe wakaivunja, kwa sababu wale mabwana kiukweli wamejipanga, yani wana mtaalamu wa kutegua alarm, sensa, yani zile sensa. Unajua ile duka ni kubwa, lina makamera kila sehemu, na zile kamera zikawa zinachukua pale matukio yote, lakini huwezi amini wale wana wataalamu wao wa kufuta zile picha zote, wana wataalamu wa kuvunja safe. Nadhani mnajua safe inatengenezwa vipi, lakini wao wana mitambo yao ya kukata, yani wanakata. Na kweli walibahatika wakachukua pale pesa wakaondoka zao. Walivyoondoka, kama unavyojua wale ni wahuni bwana, wanatembea na magari ya kifahari. Unaona walivyochukua pesa, walivyoondoka nazo, wakaja na gari yao, wakambeba mlinzi wao, wakaondoka. Yule mshikaji anakuja pale akuti mlinzi. Basi bwana, wale mabwana wakaondoka zao, wakaenda kugawana pesa. Kimbembe huyu bwana, ilipofika asubuhi, wale wajamaa wanafungua duka, wanaangalia ndani kumevurugwa vurugwa, sefu imevunjwa, kila kitu. Mlango wao wa mbele, geti yao ile iko sawa, lakini huku nyuma ndo kuna shimo kubwa, watu ndo wamepita huko. Basi ikabidi apigiwe simu huyu bwana, njoo, unaona imekuwaje bwana, mbona hapa pameibiwa? Ah, pameibiwa, pameibiwa bwana, si unaona palivyo hapa. Akamwambia bwana, mbona jana uliitisha kampuni hapa ije ilinde? Yaani kuna mlinzi alikuja anasema nakufahamu wewe, na yani akajielezea hivyo, anambia hapana, mimi sina kampuni yoyote ambayo naijua, nilikuamini wewe ama tunakuamini wewe. Sasa kama hapa pameibiwa inawezekana vipi? Sisi mimi nimlete mlinzi bila taarifa zako, bila kukupa taarifa. Sasa kwa kweli hapo nawe ulikosea. Ulivyomuona ule mlinzi manake ungenipigia simu kwa confirm, lakini sasa wewe huja confirm, na maana nawe ulihusika. Sasa hii kesi ilikoishia, kwa hiyo hatujui ilikwenda kwenda vipi, lakini ukweli ni kwamba yule mzee aliingia kwenye matatizo makubwa sana ya wizi, na yeye alihusika kwa namna moja ama nyingine. Sasa hapa kuna la kujifunza kwamba tusiamini sana watu. Yani mtu anakuja tu bwana, nishikie mzigo wangu, naenda hapa na unashika, nishikie hiki na unashika. Hapana, lazima ujiridhishe, ingawa wakati mwingine inakuwa ngumu, lakini ili kujiepusha usiingie kwenye matatizo, lazima uhakikishe kwamba hiko unachopewa ushike ni kitu gani, ili mradi tu ujiweke mikono salama. Vinginevyo ukiendelea kuamini watu, matokeo yake yatakuta haya ambayo yamemkuta huyu bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona nitumie tena nafasi hii kuwashukuru kwa kunisikiliza, lakini naamini nyinyi ni waelewa na wasikivu, mmenisikiliza na mmenielewa. Muhimu hapa sisi tunakumbushana, haina maana kwamba tunafundishana. Sawa eh? Kwa hiyo ndugu zangu, niwatakie siku njema, Mungu awatangulie. Asante sana. Kwa heri.